Bwana daima mbele. Sauti kama hazitoshi jamani, kama tumetokea kulala sasa hivi. Wananchi daima mbele, nyuma mwiko. Naam, asanteni sana. Nichukue fursa hii kuwakaribisha wote ambao wamehudhuria hapa, lakini watazamaji ambao wanatutazama kupitia vyombo mbalimbali ikiwemo Azam TV sasa hivi, Azam Sports 1. Tuko live kutokea hapa makao makuu ya klabu yetu Jangwani. Niendelee kuwakaribisha katika hafla hii maalum ya ugawaji wa vyeti vya ithibati kwa matawi yaliyokidhi vigezo kwa msimu wa 2025 2026. Kwanza kabisa nitambue uwepo wa viongozi wetu hapa mbele ambao wamekuja kuhakikisha jambo letu hili linakwenda kwa ufasaha kabisa. Na hii ndio tofauti ya klabu ya Yanga na timu nyingine. Walisema tutaanza kugawa na sisi kadi. Lini? Lini tuwaulize jamani, lini? Sisi tayari hapa tuna kadi zetu za wanachama na leo tunatoa vyeti vya ithibati. Tumeshavuka huko kwenye kadi, tupo katika mambo ya vyeti sasa hivi. Tujipigie makofi, tupigie na makofi uongozi wa Yanga. Kwani kutambua uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji mzee wangu Rogers Gumbo, lakini pia nitambue uwepo wa mjumbe mwingine wa kamati ya utendaji Alex Ngai. Tambue pia uwepo wa mkurugenzi wa wanachama pamoja na masoko ambaye idara hii inamhusu kwa 100%, mtu ambaye usingizi wake unakuwa mfupi na yeye akiamka anawaza tofali la ubingwa, anawaza kadi, ndugu yetu Ibrahim Samuel. Lakini nitambue uwepo wa mzee wangu mratibu mwenyeji, kiongozi mratibu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini yeye hapa amekuja kama kiongozi wa tawi la Manzese, mzee wetu Shabani Uda, naye tuko naye hapa. Pasipo na kuzunguka sana, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ambayo tunakwenda kuandika historia nyingine. Wote hapa tuliokuja ni viongozi wa matawi, bila shaka mnawakilisha wanachama wengi wa Young Africans, na hawa wanapaswa kwenda kupata habari hizi. Kwa ufunguzi, nipende kufungua kikao hiki, nipende kufungua hafla hii kwa dua maalum kama ilivyo taratibu za Young Africans. Kila jambo letu huwa tunamkabidhi Mwenyezi Mungu. Nipende kumkaribisha mzee wangu Mzee Kondo kwa ajili ya dua. Karibu hapa mzee.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ila hadrat nabii Muhammad Mustafa bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antat tawwabur rahim wa tub alaina ya maulana innaka antas samiul alim. Rabbi ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat. Rabbana tarham.
Napenda nitambue uwepo wa meza kuu ambayo inaongozwa na viongozi waandamizi wa klabu yetu kutoka Executive Committee, kamati tendaji. Tunaye kaka yetu Rogers Gumbo, mwenyekiti wa mashindano wa klabu hii, pamoja na mjumbe wa kamati ya utendaji. Tunaye Alexander Francis Ngai. Ninao waratibu ambao leo hii wamekuja hapa si kama waratibu, lakini wamekuja hapa kama viongozi wa matawi pia. Sasa umaalumu wa hafla hii ndio unasababisha wao waweze kutambulika. Ninaye mratibu wa Morogoro au Kipolelo ambaye leo yuko hapa kama kiongozi wa tawi la Kilosa. Naye Liberatus kutoka ni mwenyekiti wa tawi la Manispaa ya Iringa. Lakini ninaye Shabani Mgoja ambaye alivaa suti akiwa na wanachama 87, nikamwambia hutaingia kama hawatafika 100.
Nitambue pia wageni waalikwa maalum ambao ni viongozi wa baraza la wazee wakiongozwa na mzee wetu Msumi Motisha na mwingine aliyezamia kama sio kwa baraza la wazee tawi lake halina ithibati, mzee wetu Haruna. Awali ya yote napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine tena adhimu na maalum katika kuelekea ukamilifu wa kivitendo wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu yetu. Young Africans Sports Club iliyoanzishwa mwaka 1935, nguzo yake inaanzia kwenye matawi. Umuhimu wake unaanzia kwenye matawi. Mfumo wake wa muundo wa mabadiliko unaanzia kwenye ngazi ya matawi. Na ili haya matawi yapatikane, tunafuata utaratibu wa katiba. Tulianza utaratibu wa kutoa elimu baada ya mfumo wetu wa mabadiliko ya uendeshaji kuanza, kwamba tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 31 Disemba ni miezi 6 ambayo katiba imewaruhusu wanachama wa Young Africans kuweza kuchangia michango yao kwa wakati. Sasa basi, siku ya leo tumekutana hapa ikiwa ni siku maalum kwa hafla maalum kwa yale matawi ambayo yamefikisha wanachama 100 kwa ndani ya nchi na yale ya nje ya nchi ambayo yamefikisha wanachama 20, ambapo leo tuna matawi na wawakilishi kutoka kila tawi wawili kwa ajili ya kupokea vyeti vyao vya ithibati ndani ya hafla hii, pamoja na wawakilishi kutoka nchi 6 ambazo Young Africans ina matawi yake na tayari matawi hayo ndani ya miezi 6 yameweza kukidhi ithibati zao. Lakini kabla ya kwenda mbele, napenda niwapongeze. Kwanza kabisa nianze kwa kupongeza viongozi wa matawi mliopo hapa ndani na ambao mjaweza kufika, ambao matawi yenu yamekuwa yakilipa ada kila msimu mfululizo na mmekuwa mkipokea ithibati. Nyinyi ni mfano bora wa kuigwa. Yako matawi ambayo nayafahamu likiwemo la kwangu mimi, lakini mimi siliwakilishi hapa. Wawakilishi wa Viva mpo, na mpaka sasa hivi tunaongoza kwa kulipa ada pia. Kuna tawi inaitwa Viva Ukombozi liko Mbagala, wapo hapo na mengineyo mengi. Kwa hiyo niwapongeze sana. Kuna tawi inaitwa Yanga on Fire, wamekuwa wakijitahidi. Kuna yale Yanga Unbeaten, kuna kaka yangu Helman hapa, akosi ofisini huyu bwana, wanafanya vizuri miaka 3 mfululizo. Lakini yako matawi ambayo ni mara ya kwanza wao kuingia kwenye mfumo wa mabadiliko na kuamua kuwa wanachama. Hawa naomba wote wasimame kwanza tuwakaribishe. Kama uko hapa ni kiongozi ambaye ni mara ya kwanza tawi lako, yako matawi ambayo tuliyapata tukiwa safarini kwenda Malawi. Ona hapa wametoka Ileje mpakani. Karibuni sana kwenye familia rasmi ya Young Africans, na hii ndio maana ya klabu kubwa. Tunawashukuru sana kwa moyo wenu na utayari wa kuendelea kuisupport klabu yenu kwa vitendo. Lakini yalikuwepo matawi sugu, haya nayo tuyapongeze. Yalikuwa na miaka 3 tangu uchaguzi uliopita hayajawahi kupata ithibati. Na tawi moja sugu, nitamwomba mwenyekiti wake asimame, yuko hapa, anaitwa Bwana Kaisi Edwin, tawi la Uhuru Kariakoo. Kwa hiyo hawa ni mfano wa matawi mengine ambayo tutaendelea kusimamia katiba yetu ibara ya 13 kifungu namba 3. Ada ya Young Africans unapaswa kuilipa mpaka pale utakapoachana na dunia hii. Hela yetu itadaiwa kama rejesho la benki. Mfano mzuri yule pale. Sasa baada ya kusema haya kwa umaalumu wake, Young Africans tunaelekea kwenye uchaguzi wa matawi. Huu ni mwaka wetu wa uchaguzi wa matawi na mwaka wetu pia wa uchaguzi mkuu. Nawaomba sana viongozi wa matawi mliopo hapa, kwa heshima kubwa ya kuiheshimisha klabu yetu, muendelee kuisimamia katiba yetu. Muisome vizuri, muielewe na mkaisimamie. Kwa sababu nasema hivyo, hii katiba yetu inasema hivi, ibara ya 62. Ukiwa peke yako umesajiliwa unaitwa mwanachama, Mkifika 100 mnabadilika jina, mnaitwa tawi, na nyinyi ndio mnakuwa wamiliki ya lile tawi. Mnaamua kuchagua wenzenu ambao watawaomba ridhaa wakawawakilishe kwa niaba, watakuwa 9. Kati ya 9, watano ndio watakwenda mkutano mkuu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yako matawi ambayo miaka mitatu yalilipa ada, lakini mpaka sasa hivi hayajafika 100. Nachukua nafasi hii kuyakumbusha yaweze kufanya hivyo, kwa sababu bila kufanya hivyo yatakosa hadhi ya kuwa tawi. Maana yake utakapokuja uchaguzi wa matawi, katiba itakuwa imewabana kuweza kuchagua viongozi tena ambao hao watakuwa wawakilishi wakati wa uchaguzi wetu mkuu. Na hii muelewe vizuri, hakuna tawi lolote lisilo chini linalokuwa na chini ya watu 100, yaani hata uwe na 99, hautafanya uchaguzi wa kuchagua viongozi ambao watakwenda kupiga kura za kuchagua kamati tendaji baada ya miaka 4. Hilo lieleweke na liwe wazi kabisa. Sisi kazi yetu kama idara tutaendelea kuhakikisha tunawasupport, tutaendelea kuhakikisha tunakuwa nguzo bora na daraja imara kati ya uongozi wa juu ambao mmeupa dhamana, ambao uko hapa, na nyinyi wanachama, kuhakikisha tunawasimamia na kuwaunganisha kuwa kitu kimoja muda wote. Jukumu letu sisi ni kuepukana na migogoro isiyokuwa na tija, kuhakikisha Yanga inakuwa imara na inasonga mbele. Lakini mwisho nipende kuwakumbusha tuliopo hapa pia tumefika kwa sababu katiba inaturuhusu kwa wanachama 100. Lakini dhima kuu ni kuhakikisha kwamba tawi lenye wanachama 500 wote wawe hai. Na ndio maana sisi kama idara tumeyacategorize, tumeyanyumbulisha Kiswahili sanifu matawi yetu kwenye ngazi mbalimbali. Tunayo matawi ya kawaida ya wanachama, tunayo matawi ambayo kulikuwa kuna vikundi vinatumia nembo ya Yanga, tumeweza kuvifanyaje? Kuvirasimisha. Sasa ni wanachama halali na rasmi. Leo ukienda kule Butiama, juzi tumesajili tawi lina wanachama 467. Kilikuwa ni kikundi kinatumia nembo yetu. Kanda ya Ziwa yote na nyanda za juu kusini bado tunaendelea kuhakikisha kwamba vile vikundi tunavirasimisha. Lakini tulikwenda kwenye taasisi rasmi na zisizo rasmi. Mfano, mtawaona pale wako wawakilishi, tuna taasisi zaidi ya 38. Tuna tawi sasa hivi TANESCO, tuna tawi TRA, tuna tawi Benki Kuu, tuna tawi NSSF. Wanayanga wote walioko pale wanatusaidia kuweza kusimamia na kuweza kuichangia klabu yetu na kuhakikisha kwamba tunajenga Yanga iliyo bora. Tuendelee kuwaelimisha wale wengine ambao hawajaweza kufikia haya malengo. Tuendelee kuwa chachu ya kiushindani sisi kwa sisi, tawi kwa tawi, kuhakikisha kwamba tunayafikia yale malengo yetu. Sasa hivi tuko kwenye critical time kama club ambayo tumeshajinyumbulisha kwamba ligi ya ndani sisi tayari ni wafalme. Sasa ili tuwe wakubwa zaidi, viongozi wenye matawi ambayo wana wanachama zaidi ya 100, muhakikishe wale wanachama wanalipa ada. Kuna tawi la hapa ambalo nadhani mjumbe wake nimemwona mmoja anaitwa Bwana Nehemia Tom. Tawi la hapa makao makuu ya klabu. Ile tawi lina wanachama 500, ila wakifika 100 wanaishia hapo hapo. Wanasema wengine hawajawahi kuchukua kadi. Sasa Bwana Nei, nikukumbushe tu, kaongea na mwenyekiti wako. Katiba ya Yanga inataka pesa zetu mkazikusanye kwa wale mliowapa kadi zenu. Kasome ibara ya 13 kifungu namba 1, 2 na 3. Alafu utamtafuta katibu wako Bwana Hafidhi, mkahakikishe kwamba pesa za Yanga Afrika zinakusanywa. Yanga oye! Huo ndo utaratibu. Kwa hiyo leo ni siku ya kufurahi pamoja, tutapata nafasi ya kubadilishana mawazo, tutapata nafasi ya kupata certificate zenu, na nia kuu ya hafla hii ni kuhakikisha kwamba thamani yenu ya kusimamia matawi haya kwa miaka 4 mfululizo, klabu na uongozi umeyatizama na umeona ina tija ya kuwaalika mahali hapa makao makuu ya klabu tuweze kushiriki zoezi hili pamoja. Mwaka jana mliokuwepo mliona tuligawiana tukaondoka. Mwaka huu tunaendelea kuboresha na tutahakikisha kama idara tunaboresha ili itafikia hatua sasa hafla hizi tutakuwa tunazigawa kwa kanda na mikoa. Tunataka tuwe wengi, huu ukumbi usitoshe. Tunataka tuwe wengi, tufanye sasa ugawaji wa vyeti uwe kama mkutano mkuu. Hiyo ndio dhima kuu ya Young Africans. Na tukifika hapo uwanja utakuwa umeshakamilika. Tukifika hapo wanachama wetu wa daraja kubwa ambalo tumeshawaanzia la milioni 1, ambao sasa hivi tunakwenda kutengeneza product nyingine ambayo itakuwa inakuwa ni product ya familia nzima. Na hii sasa uwanja ukikamilika utakuwa unakuja uwanjani, wanachama, Mwenye daraja la mathalan la milioni 5 mpaka 20 utakuwa na siti zako 6 na watoto wako utafika, na ukiwa huko akai mtu. Yanga oye! Huko ndo tunapo kwenda. Kwa hiyo hatuhitaji kumwacha nyuma. Baada ya kusema haya, niwapongeze tena, niwakaribishe sana. Asanteni kwa kunisikia.
Yanga oye! Yanga oye! Mjumbe wa kamati ya utendaji ndugu yangu Tumbo, mzee wetu, mjumbe wa kamati ya utendaji, mwenyekiti wa kamati ya mashindano, vyeo vyote vya kwake, mratibu wa mkoa wa Dar es Salaam mzee wangu Shabani Mgonja, ndugu wangu Ibra Samuel, mkurugenzi wa wanachama na matawi, viongozi wa baraza la wazee, wanachama wenzangu Young African, wajumbe nyinyi, muda sio mrefu mambo yatakuwa mazuri, lakini mtaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe kwanza. Yanga we bwana, mimi niwashukuru sana, toe pongezi nyingi sana kwa matawi yote ambayo yamefanikiwa kukidhi vigezo na leo kupata vyeti. Sio jambo rahisi, sio jambo rahisi kwa kweli. Ndugu yangu Ibra, nikupongeze kwa kazi kubwa unayoifanya kwa kweli. Nadhani tumepata mtu sahihi kwenye eneo hilo na unalitendea haki kwa kweli. Nafurahi sana nikiona jinsi unavyowapiga msasa waratibu wako wa mikoa, na kwa kweli imetusaidia, tumesogea sana. Nikupongeze na niwapongeze waratibu wa mikoa yote Tanzania kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, mmepambana, mmeweza, baadhi yenu matawi yenu yamekidhi vigezo. Kwa hiyo leo mmekuwa, nadhani mtaingia kwenye uchaguzi, sio? Lakini sasa mpaka mchaguliwe. Kipekee kabisa bwana, baada ya kutoa hizi pongezi zote, mimi nataka niwapongeze sana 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 tena sana mno tawi langu la Uhuru pale. Kwa kweli mimi nilikuwa naonekana kama kichomi, gombana nao sana huko kwenye magrupu. Mwisho wa siku mpaka ikafikia hatua kwenye grupu la viongozi la tawi, mimi nikalimute tu, niliweka chini huko. Umeona kila kinachoendelea sikisomi, kwa sababu ukiongea nao inaonekana kama vile mnafuatana fuatana, lakini walikuwa tuliomba ridhaa ya kuchaguliwa na wanachama wetu kwenye matawi, sasa wakawa watimizi. Bwana mwenyekiti, hongera sana bwana Kaisi, maana jana yani ilikuwa kwenye kamba ile inapokaribia kukatikia ndo hapo hapo ulikuwa umesimama. Hongera sana. Wacha mwenzangu, mimi sina mengi sana ya kuongea. Mimi niwapongeze kwa hiki mlichokifanya. Tuna safari ndefu. Mimi mara nyingi sana ni mtu wa mpira zaidi. Tuna safari ndefu. Nadhani mnaona sajili zinazofanyika. Hizi sajili zinahitaji pesa. Na uti wa mgongo wa kwanza kabisa wa klabu yetu ni wanachama wake. Huku kwingine tunapotafuta udhamini ni kwamba tunaweza tukaenda tukaongea na watu na nini, lakini mtu kwa sababu mmemfuata nyinyi wenyewe anaweza akakadiria kile cha kuweza kutoa. Nyinyi mnataka 10, yeye anawaambia mimi nitawapeni 2. Kwa kiukweli kinakuwa kipengele, lakini tuzidi kuongeza idadi ya wanachama wenzetu ili tuendelee kukusanya mapato yetu wenyewe kutoka kwenye vyanzo vyetu ambavyo ni vya wanachama wetu. Wanasajili wachezaji wakubwa, wachezaji wa madaraja ya juu kabisa. Unaona maingizo mapya kwenye dirisha dogo yameanza kufanya kazi kwa kweli, na tuzidi kuwaombea Mungu walioingia, awanyoshee mkono wa kheri, lisitokee jambo lolote la kuweza kuwayumbisha kidogo. Na panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, Ijumaa tuna mechi. Tuna mechi ngumu sana pale Alexandria. Tuendelee kuiombea timu yetu, kila mtu kwa imani yake, ili tukapate matokeo mazuri kwenye mechi, tupate alama. Sawa sawa.
Wale jamaa zangu wale kwenye ile mipango yetu, tufanye lolote linalowezekana yani tupate alama, kwa sababu tuko kwenye kundi gumu. Na hili kundi mpaka sasa hivi wala halijamhakikishia mtu kwamba fulani tayari. Wote bado tuna nafasi vile vile. Hata huyu wa chini kabisa ana uwezo wa kufikia pale na akatupita kwenye zile alama tulizonazo. Kwa hiyo tuendelee kupambana ndugu zangu, tuhakikishe klabu yetu na timu yetu kwa pamoja vinakuwa sawa, na panapo majaliwa Mwenyezi Mungu mwisho wa msimu basi tutarudi tena pale kwenye ile corridor pale kwenye yale makabati na kuongeza idadi nyingine ya zile trophies. Nimeona kwa sasa hivi idadi ya matawi imefika kama 100 na ngapi? 700, 100 na ngapi? Na saba. 106. Nimeambiwa kwamba kuna mengine 50 na ngapi, sijui kuna watu 80, watu 60. Basi tujitahidi tuhamasishe na wao wamalizie. Kwenye haya ukipiga mahesabu haya, wanaoingia kwenye mkutano hapa watu watano watano, ni kama 500 hivi na kitu. Hawa wachache hawa tunawamudu. Umeona? Wala wamalizi sana mfukoni. Kwa hiyo tuongezeeni watu. Sawa ndugu zangu? Waambieni wale wenye matawi ambayo hayajakamilika nao waongeze idadi. Sawa sawa wazee. Baada ya kusema haya mimi nawashukuru sana. Mzee Gumbo karibu.
Asante sana. Sasa jamani, tulikuwa tunazungumza hapa, kikosi kinasafiri kuelekea Misri na tayari kimekwisha fika. Rais amewasha Azam Sports, Azam Max, anatazama hichi ambacho kinachoendelea. Napigwa simu hapa, Engineer Hersi Said anataka kuzungumza na wananchi kabla hajazungumza mzee wetu Rogers Gumbo.
Naam President, habari ya asubuhi.
Salama salama, habari za huko?
Salama kabisa. Hapa niko makao makuu ya Club Jangwani kwenye hafla maalum
Ndio,
ambayo ilipata pia ridhaa yako. Niko na viongozi wa matawi kutoka ndani na nje ya nchi ambao wamewakilishwa na viongozi wawili kutoka katika kila tawi. Walikuwa wanahitaji kusikia salamu yako pamoja na neno lako kama kiongozi mkuu wa taasisi hii.
ndio. Wananchi, daima mbele. Nashukuru sana kwa kupata fursa ya kuongea na nyinyi taarifa zenu za Young Africans. Niwapongeze kwa kazi nzuri mnayofanya, kwa sababu msingi wa klabu yetu ni kuwa na wanachama hai, kuhakikisha wanachama wanakuwa sehemu ya klabu yao. Na moja katika ajenda zetu ilikuwa ni kuhakikisha tunawaleta wanachama karibu na klabu yao, lakini pia wanachama wawe na sababu ya kushiriki kwenye matukio ya klabu, kuwa sehemu ya maisha ya klabu. Na nyie viongozi wa matawi ndio mmekuwa kiungo kikubwa kati ya klabu na matawi na wanachama wake. Kwa hiyo tujipigie makofi na tujipongeze kwa kazi nzuri tunayofanya. Jambo la pili, mlitupa ridhaa ya sisi viongozi wenu kuhakikisha kwamba timu yenu inaendelea na inafanya mambo mazuri. Nafikiri nyie ni mashahidi tosha. Naona jinsi gani klabu inavyokwenda kwa zinazofanyika mchana kuhakikisha timu inafanya vizuri na matokeo uwanjani mnayaona. Tujipongeze kwa kazi nzuri tunayofanya wote kwa pamoja. Najua katika klabu yetu wanachama ndio kiungo kikubwa. Tuna kila jitihada za kuhakikisha wanachama wanakuwa sehemu ya klabu yetu. Kwa hiyo tujipongeze kwa kuwaleta wanachama, lakini tusichoke, bado wanachama hawatoshi kwa ukubwa wa klabu yetu. Wanatakiwa wawe mfano wa kuigwa Afrika nzima. Kwa hivyo tuna kazi ya kufanya kama viongozi wa matawi, lakini leo tuwapongeze na mpokee vyeti kama vyeti vya ithibati na uthibitisho wa kwamba vya matawi yetu yamekidhi vigezo vya kuwa wanachama hai na matawi hai ya klabu yetu. Niwapongeze sana sana sana. Kikubwa, maendeleo ya Kuhakikisha klabu yetu inakuwa bora barani Afrika, kufanya mambo mazuri na niwahakikishia kwamba usiku na mchana tumekuwa tukifanya jitihada viongozi kwa taarifa na mwafikishie taarifa wanachama kwenye ahadi hiyo ya utekelezaji wa ujenzi wa uwanja wa klabu ya Young Africans.
Hapo President, naomba urudie network kidogo, network.
Very soon, very soon.
Hapo naomba urudie kidogo, network imeyumba.
Na kuna watu sawa, naomba nirudie tena. Mnanisikia vizuri?
Nakupata kwa tabu, naona network.
Ibra, mnanisikia pamoja na wanachama?
Ndio.
Katika jitihada kubwa lakini ya utekelezaji wa majukumu ya klabu yetu, tunalo jukumu moja kubwa ambalo liko mbele yetu, na jukumu lenyewe ni utekelezaji wa ahadi ya ujenzi wa uwanja wa klabu yetu. Niwahakikishie wanachama na viongozi ambao mko hapo kuwakilisha wanachama wetu, hatuko mbali utekelezaji wa ujenzi wetu wa uwanja.
President, nilikuwa nakupata kwa tabu lakini tumeisikia wote. Hoja kuu ni hatupo mbali na utekelezaji wa ahadi ya ujenzi wa uwanja.
Ushirikiano wa taasisi mbalimbali zinazotaka kuja kuwekeza kwenye maombi ya makampuni. Hatuko mbali. Tulitoa tangazo kwenye itaanza kwenda kuwa kubwa kwenye kuelekea kwenye ujenzi wa chama. Tunapoendelea kutekeleza majukumu yetu, na wanachama wanapaswa kuwa sehemu ya klabu yetu, na ulipaji wa ada na kuwa wanachama hai ndio jukumu ambalo liko mbele yenu kama viongozi wa matawi, na tunaomba mlitekeleze vizuri. Mimi leo niseme nipokee vyeti, niwapongeze sana viongozi wote wa matawi ambao matawi yenu yamekia, na najua timu yetu pia iko Egypt kwa ajili ya mchezo. Tuendelee kuiombea na sisi viongozi wetu sana, na niwatakie kazi njema.
Asante sana President, tukutakie majukumu mema.
Yoyote aliyekuwa anafanya mtandao gomegome, lolote baya alimkute, tuseme amen. Hata wakipindisha pindisha, uwanja ndo tunajenga, si ni uwanja wetu, tunatamba nao, si ndio? Asante sana. Nitumie nafasi hii kumkaribisha mjumbe wa kamati ya utendaji.
Mkurugenzi wa wanachama na masoko wa klabu yetu ya Yanga, mjumbe wa kamati ya utendaji Bwana Alex Ngai, mratibu wa matawi mkoa wa Dar es Salaam, wazee wa baraza la wazee, nafikiri pamoja na viongozi wa matawi na wanachama kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Sisi leo kwenye kikao hiki tumealikwa kama wajumbe wa kamati ya utendaji tuje tuhudhurie hafla hii ya kukabidhiwa vyeti au hisabati ya matawi ambayo yamekidhi idadi ya wanachama 100. Sasa mara nyingi mimi ninapokuja kwenye vikao kama hivi, kwa nafasi ambayo ninayo ndani ya klabu yetu, huwa nakuja kuzungumzia mpira, huwa nakuja kuzungumzia klabu yetu, nini napaswa kufanya ili matokeo yaweze kupatikana. Sasa leo nimealikwa ili kuja kuzungumzia swala la wanachama. Kwa hiyo leo, ndugu zangu viongozi wa matawi, naomba niegemee sana kwenye swala la wanachama.
La mpira tutalizungumza siku nyingine, Mungu atakapokuwa amejalia tukikutana tena. Kwanza kabisa napenda kutoa pongezi za dhati kwa idara yetu kupitia mkurugenzi wetu wa wanachama na masoko kwa kazi kubwa ambayo mmefanya kusajili matawi 106 mpaka leo hii ambayo yamekidhi hisabati ya kupata wanachama 100. Sio kazi nyepesi, ni kazi kubwa imefanyika. Na ananambia hapa kwenye matawi mengine sio 100 tu, wamezidi zaidi ya 100. Kuna matawi ananambia amefika mpaka wanachama 400. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo mmefanya. Tunawapongeza sana idara ya wanachama na masoko ya klabu yetu. Pili, ndugu zangu viongozi wangu wa matawi mkoa yote ya Tanzania bara na visiwani, mtakumbuka wakati tunaingia madarakani, kauli mbiu yetu kubwa ndani ya klabu yetu ilikuwa ni swala la mabadiliko. Na mabadiliko ya kwanza kabisa ambayo tulipaswa kuenda nayo ilikuwa ni hili ambalo tunalifanya leo, kupata idadi ya wanachama na matawi. Kwa hiyo hili ambalo tunalifanya leo ni swala muhimu na ni swala ambalo litakiwa lifanyike ili tuendane na yale mabadiliko ambayo tulikuwa tunayaimba kila siku, kwa sababu klabu yetu still bado iko kwenye asilimia 49 na asilimia 51. Ina maana wanachama wana asilimia 51, na mwekezaji ambaye atakuja kwenye klabu yetu tutampa asilimia 49. Kwa hiyo wanachama wana nguvu kubwa ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo ni lazima tuwafahamu kama wana nguvu wako wapi, ni wangapi na ni kina nani. Kwa hiyo hili ambalo linafanyika leo ni muhimu sana kuendana na kule kwenye kile ambacho tunakitaka, mabadiliko ndani ya klabu yetu. Baada ya hapo tukasema tumepata idadi ya wanachama, tumepata idadi ya matawi. Mwaka huu tunaenda kwenye chaguzi za matawi. Mkimaliza chaguzi zenu za matawi, na tunakuja kwenye chaguzi za viongozi wa klabu yenu, kamati nzima ya utendaji ya klabu yenu kupitia rais, makamu wa rais na wajumbe wa kamati ya utendaji. Mkurugenzi ashaeleza taratibu nini kinapaswa kufanywa kwenye zile chaguzi zenu za matawi huko, hatuna haja ya kurudia. Kwa hiyo sisi tunachowaomba kama viongozi wenu, mzingatie katiba ya klabu yetu, mfuate utaratibu wa klabu yetu, nini unataka. Idara ya wanachama na masoko sasa hivi imeenea viongozi ambao wanajitosheleza. Kama mtakuwa mmepata changamoto zozote katika utendaji wenu kwenye matawi yenu, idara ya wanachama na masoko iko tayari kuwasaidia ili tufanye chaguzi ambazo zinaeleweka, chaguzi ambazo zinafuata katiba ya klabu yetu. Sisi kama viongozi wenu tunawasihi sana, tusingependa kusikia aina yoyote ya migogoro, tusingependa Kusikia aina yoyote ya malumbano pindi itakapofikia ule wakati wa kufanya chaguzi kwenye matawi yenu. Mfano ni sisi viongozi wenu. Sasa hivi tunamaliza muda wetu wa uongozi, hatuna muda mrefu, lakini tumekaa miaka 4 ndani ya klabu yenu, tunamaliza uongozi wetu, hamjasikia sisi tukalumbana. Sasa tusingependa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi kukawa na malumbano kwenye matawi, kukawa na misuli, yani mtu anatunisha misuli kwamba yeye ni yeye. Hapana, Yanga ni yetu wote, na mtu yoyote anaweza akaomba ridhaa ya kuchagua au kuchaguliwa. Kwa kusema hayo, nawashukuru sana mkurugenzi, nakushukuru sana kwa mwaliko huu. Basi hivi vyeti ambavyo mtapewa leo hii ikawe tunu au ikawe kishawishi cha wale wengine ambao bado wataendelea kukamilisha ile idadi ya watu 100 ili tuwe matawi mengi zaidi. Matawi 106 pekee hayatoshi. Wanayanga wako wengi Tanzania hii. Kwa hiyo mkurugenzi, endelea na jitihada zako, na tunajua muda sio mrefu utatuita tena ili kwamba tuje tukabidhi vyeti kwa matawi mengine. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.